Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye. Unasikia hilo neno? Hebu sema nyuma yangu, sema kwa maana kila aombaye. Una Biblia hapo? Inasema kwa maana kila aombaye, kwa maana kila aombaye hufanya nini? Hupokea. Una Biblia unatoa kichwani. Hupokea. Kila aombaye. Kila neno kila linakuingiza wewe. Kila aombaye. Rudia, sema kila aombaye. Yaani ili neno Yesu alimaanisha hakuna anayeachwa. Nitazame, acha kuinama, ulishainama sana. Niangalie mimi. Kila aombaye hupewa au hupokea. Every, kwenye lugha za wenzetu hata Kiswahili kiko sawa. Nasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Inua mikono juu. Nataka makofi na vigeregere, Mungu avisikie. Inua sauti kubwa kabisa kama unaita mtu, sema amen. Kila aombaye. Kwa maana, nataka tuseme wote, kwa maana hufanya nini? Usiache jirani yako akaacha kuongea, kwa sababu unapoongea ndipo neno linaingia. Fungua sauti yako, sema amen. Fungua sauti yako, sema amen. Hapa tulipo sisi ni watu wenye mahitaji. Kuwa na mahitaji ni mfumo wa maisha ya duniani, ya kwamba unahitaji kuwa na nyumba kwa sababu unaishi. Unahitaji kuolewa kwa sababu uliumbwa na jinsia au kuoa. Unahitaji kula kwa sababu uliumbwa na meno na tumbo. Unahitaji watoto, ndio mfumo kwamba watu wana mahitaji. Unahitaji kazi kwa sababu usipofanya kazi, Biblia inasema ufanye kazi usile. Kwa hiyo unahitaji kazi. Kwa mahitaji ni mfumo wa maisha dunia hii. Hata mimi mhubiri nakuwa na mahitaji. Kwa mahitaji sio tatizo. Kuwa na mahitaji sio tatizo, ndio mfumo. Hebu sema mahitaji yangu sio tatizo. Haleluya. Ni mfumo. Ila linakuwa tatizo pale ambapo mahitaji hayatendeki. Unahitaji nyumba huipati, linakuwa tatizo. Unahitaji kuolewa lakini hupati mume, linakuwa tatizo. Unahitaji kuwa na ndoa yenye amani lakini amani haipatikani, kwa hiyo linakuwa tatizo. Ukihitaji kitu kisipatikane, it become a problem. But kuwa na hitaji ni jambo la kawaida. Niitikie useme amen. Sauti yako siipati, sema amen. Sasa muumba wetu anasema hivi, kwa mahitaji yetu sisi wanadamu tumeelekezwa namna ya kupata, namna ya kufaulu, namna ya kufanikisha mahitaji yako. Tumeambiwa ombeni, halafu nanyi mtafanyaje? Mnakosea. Soma Biblia yako. Ombeni nanyi mtapewa. Ukishaomba sasa fuatilia. Kutafuta ni kufuatilia. Ha? Endelea kubisha. Umefuatilia ukagundua kwamba gari unayohitaji inapatikana hapa, gonga, bisha. Napenda hiyo sentence, kwa maana kila ombaye, kila, yani hakuna anayeachwa, ni wote. Kila aombaye hufanya nini? Hupokea. Naye atafutaye huona, naye abisha atafunguliwa. Kila aombaye, kila neno, kila aombaye hupokea. Ina maana na wewe unapoomba uko miongoni mwa ile kila, lazima nawe utapokea. Naomba mchana wa leo nikwambie, mbingu inasubiria uombe ikupatie haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kila aombaye hupokea. Inua mikono juu. Inua mikono na moyo wako inuke. Sema kwa jina la Yesu nitapokea. Hujainua sauti bado. Unajua usipoinua sauti hata ndani kule moyo hauamki.
Sema kwa jina la Yesu nitapokea. Baba yangu wa mbinguni hawezi kuninyima. Mpigie Baba makofi yako mazuri kwa jina la Yesu. Funga sauti yako, sema amen. Naomba sauti yako kubwa iseme amen. Wengi wenu hapa mna watoto, si ndio? Watoto wako wanakosea, hawakosei? Mara moja moja, mara moja moja. Ni ngumu mtoto kumaliza kuanzia asubuhi mpaka jioni hajakosea. Mtoto aanzie asubuhi mpaka jioni hajakosea, huyo sio mtoto. Kazi ya mtoto ni makosa kila saa. Unaweza ukashangaa sahani la heshima linageuza kuwa gari. Ni kosa sio kosa? Unaweza ukashangaa ameruka kule kwenye kitanda chako cha kulala anarukaruka. Yaani utajua wewe. Sema amen. Lakini makosa yake hayaondoi yeye kuwa mwanao. Anaendelea kuwa mtoto hata kama amevunja sahani la bei mbaya. Jamaa mmoja aliingia ndani anakuta mtoto hayupo, anatafuta hakuna. Hii mtoto ameenda wapi? Ngoja nikae nitulie. Akasema nasikia ngoja nichukue maji kwenye friji. Kufungua friji hivi mtoto yuko ndani ya friji ametoa macho na sasa unajifungia kwenye friji hapa. Si utaganda kama nani? Shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Mwambie vile unaona watoto wanawakosea wazazi wao, ndivyo na wewe unamkosea Baba wa mbinguni. Lakini hawezi kukutupa wewe kwa sababu ya makosa yako. Atakubeba kama mwanae. Haleluya, Bwana asifiwe. Watoto. Sema amen. Jamaa mwingine wale wanafugafuga kuku, alikuwa amefuga kuku. Sasa kuku alikuwa anataga sehemu, amefikisha mayai kama 15 hivi. Mtoto alikuja akachukua mayai wakati baba na mama hawapo, yote 15 kwenye sufuria jikoni akayachemsha. Wao wanafikiria kuku atatotoa vifaranga, mtoto kachemsha mayai. Kama ndio namfanyaje? Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Mama mwingine naye alienda akakopa mkopo 300,000. Akaja akaziweka hapo juu ya kabati, yuko busy. Mtoto akaenda akachukua zile 300,000 akaenda barabarani kwa watoto wenzao wanagawa 10,000 10,000. Jirani, mtoto wa jirani akaenda, mama nimepewa hela na fulani. Umetoa wapi fulani? Akaenda kwa mama, mtoto wako yuko anagawa hela barabarani. Kwenda kuangalia 300,000. Kumfuatilia amebakiza 70,000. Hebu sema mtoto. Sema. Sema. Watu wanasema niombee nizae mtoto. Ukizaa mtoto unazaa matatizo. Yule mama alishika kichwa, jamani mkopo jamani. Fuatilia watoto wengine wamechana. Mwingine yuko alimkuta dukani ameshanunua maandazi mengi ameweka huku na huku. Haleluya. Baada ya kufuatilia fuatilia akapata zingine kama 80. Zingine sho. Hiyo ndio maana ya mtoto. Tunaposema sisi ni watoto wa Mungu, maana yake tunamkosea Mungu mara nyingi sana. Lakini kama vile mzazi hawezi kumnyonga mwanae kwa sababu ya makosa, hawezi kumlipiza kisasi kwa sababu ya makosa, ndivyo wewe Mungu hawezi kukutupa kwa sababu ya makosa yako. Anakubeba kama mwanae. Wale na akili timamu wapige kelele waseme amen. Yeye ni baba. Ndio maana tunaabudu Baba wa mbinguni. Maana sisi ni watoto. Na ukisikia mtu anaitwa mtoto ni mkosaji original, ni kuvuruga tu kila saa. Inua mikono juu. Inua juu sana, sema asante Baba, maana kila ninapokosea wewe haunitupi, unanibeba kama mtoto. Inua mikono juu sana, sema Baba, endelea kunibeba hata kama nina makosa mengi. Baba, nibebe tena na tena na unitendee haki yangu. Piga makofi ya kweli kwa Yesu. Mungu hatoi jiwe, Mungu anatoa mkate. Mungu anatoa mkate, nakwambia. Mungu hawezi kukupa jiwe. Na mchana leo ni kama simama mbele yako, nafungua mlango wa mikate kwako kwa jina la Yesu. Na maanisha uwe na riziki zote kwa jina la Yesu. Mlioinua mikono mkipokea, pokeeni mara mbili ya walionyamaza. Mungu anatoa nini? Mkate, sio nyoka. Hawezi Mungu akakupa nyoka, atakupa samaki. Kuanzia leo, mchana wa leo, natangaza leo, Haja zako zote leo zinaweza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila kitu kitafunguka kwa jina la Yesu. Haijalishi unapitia mazingira gani, Baba wa mbinguni anakwenda kukuhudumia kwa jina la Yesu aliye hai. Utapokea. Nasema utapokea. Kama ni milango ya pesa itafunguka. Kama ni magonjwa yataondoka. Kama ni ndoa utaipata. Kama ni watoto utazaa. Kama ni nyumba utajenga. Wanaosema amina sana, mjenge manyumba yenu haraka sana kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, fumba macho. Fumba macho. Ili ni ombi kubwa. Inua mikono. Fumba macho. Sema roho yoyote inayonishambulia na kufunga milango ya mahitaji yangu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya shetani, toka mbele yangu, achia milango ya mahitaji yangu. Kuanzia leo sitakata tamaa. Sema kwa nguvu. Sema tena. Inua mikono, sema roho ya kukata tamaa, toka, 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 toka. Maana Baba amesema kila nikiomba atanipa, na kuanzia leo anaanza kunipa kwa upya, naanza kufanikiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amina. Nyuma yako kuna Baba wa mbinguni. Yeyote anayemwaga dawa na vaa hirizi anaenda kwa waganga, hayo mauchawi yake yatamzuru yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Nyuma yako kuna Baba. Nakwambia nyuma yako kuna Baba. Na baba yako sio wa polepole, ni Baba wa mbinguni, ni muweza wa yote, ni mfalme wa falme, ni mwenye rehema na huruma. Anapenda kuwapa watoto wao haja za mioyo yao. Mliosema amina, pokea haja za mioyo yenu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Nipungie mikono yote mimi sema amina, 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 amina. Sema amen. Usiniharibie message, sema amen. Hebu sema Bwana ataniletea. Haleluya. Naomba usikate tamaa kuanzia leo. Mbona naongea na watu wasionielewa? Acha kukata tamaa. Kupitia kwenye maisha magumu ni sehemu ya kukufundisha. Mengine Mungu anakufundisha wewe, usiwadharau wengine. Fungua sauti yako iliyonona useme amen, haleluya. Sometimes unaweza kuwa unapita kwenye mazingira magumu, Mungu anakuandaa. Lakini kabla hujaingia kwenye hela lazima uzikose kwanza. Uwe na madeni mengi ili ukizipata kisha mtu na hali mbaya nikopeshe, utamjali kwa sababu unajua uliwahi kupata shida. Unajua shida inakufanya ukawajali wenye shida kesho. Mnaonielewa mseme amen. Ndio maana unapita kwenye mazingira magumu, lakini utatoka. Natangaza utatoka. Natangaza utapita. Natangaza utapenya. Natangaza utafaulu. Natangaza utapata muujiza wako kwa jina la Yesu hai. Na shetani hawezi kuzuia kwa sababu Mungu atakupatia. Nisaidie kumwambia jirani yako, Bwana atakupatia haja ya moyo wako. Haleluya. Kila ombaye pokea, kila kwenye kila ombaye, na wewe ni miongoni mwa wanaomuomba Mungu. Inua mikono juu. Sema, e Baba, ninakuomba leo nitendee haja ya moyo wangu, ya kwanza na ya pili na ya tatu, ili maisha yangu yapate furaha, yapate furaha. Inua mikono, sema, Baba, niondolee lile tatizo ambalo linaninyima usingizi. Inua mikono, sema, wewe ni Baba. Sema kwa mara ya pili. Paza sauti kwa mara ya tatu. Piga makofi na vigelegele vyako kwa mwana kondoo. Haleluya. Fungua sauti yako nikubalia kusema amen. Kuna watu mbele yako unaona giza, wewe muombe Mungu. Unaomba uone majibu, majibu yanakuja. Mungu akileta majibu haleti dalili ya majibu. Haletaki dalili. Naongea na watu hapa. Huoni dalili, utaona kitu kinatokea, lakini dalili uzione. Shika mkono jirani yako. Mwambie machungu yoyote unayopitia na kuchelewa kufikia malengo yako, mwambie kwa sauti, Mungu anakuandaa ili siku ukifanikiwa usirahisishe mambo, usione kama ni bure bure.
Fungua mdomo wako sema amen. Sauti yako haitoki, sema amen.